Taarifa nyingine tulionayo ni kwamba wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamepokea kwa maoni tofauti hatua ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulegeza vikwazo vya kuizuia nchi yao kuingiza silaha. Kulingana na uamuzi huo, kwa sasa nchi hazitalazimika tena kulifahamisha baraza hilo kuhusu kuiuzia silaha serikali ya DRC, ambapo kwa mara ya kwanza uzuiaji huo uliwekwa baada ya kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2003. Baadhi ya wananchi wamedai kuwa hali hiyo italisaidia jeshi la DRC kupambana na makundi ya waasi ikiwemo kundi la M23 linaloendesha uasi wake mashariki mwa nchi hiyo. Wengine wanaamini kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha silaha zikaangukia mikononi mwa waasi na hivyo kuchochea vita zaidi. Chube Ngorombi ni mwandishi wa habari wa DRC na anatueleza zaidi kuhusiana na maoni hayo ya wananchi akiwa Goma, mashariki mwa DRC.
Amri hii ya kuruhusu Kongo kwa kuweza kununua pia silaha imepokelewa kwa hisia tofauti huku mashariki mwa Kongo. Maana wengine sasa wanasema ya kwamba Umoja wa Mataifa kuruhusu Kongo kununua silaha mahali wanataka ni jambo lililo nzuri na litapelekea sasa raia na jeshi lao kwa kuweza kununua silaha zilizo za kisasa. Na upande mwingine wanasema ya kwamba hivi silaha zikinunuliwa kihovyo, huenda kuwa pia na waasi watanunua silaha zingine. Na kwa hiyo sasa raia wengine wanasema hili jambo lina pia shida kwa raia wa Kongo, maana sasa waasi wakinunua silaha itakuwa ni hatarishi dhidi ya usalama wa raia mashariki mwa Kongo. Wengine raia wanasema ya kwamba ikiwa silaha hizo zitanunuliwa, kwa kweli itaonyesha ya kwamba sasa uongozi ulioko madarakani wa Rais Tshisekedi unakaa imara na diplomasia zake sasa zinaonekana ulimwenguni, maana Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na wengine sasa ni kwamba wanaunga serikali ya Kongo mkono.